36. Haya, kwa hivyo tuanze hapo hapa katikati. Kwa hivyo tufanyie sentensi ya kwanza, kurasa huu wa 36. Hii mtu ni mkora. Kwa hivyo jibu swali hilo. Sasa tuko hapa, si wewe, si tumesema kila mtu ajibu peke yake. Jamani, sasa mkijibu yote wameshajibu ya kwanza. Kwa hivyo hii mtu ni mkora inapaswa kuwa huyu mtu ni mkora. Haya, ya pili tuanze hapa. Unasoma hizo ng'ombe halafu unatuambia jibu.
Hizo ng'ombe ni za nani? Hao ng'ombe ni wa nani?
Vizuri. Kwa hivyo inapaswa kuwa hawa ng'ombe ni wa nani? Si ndio? Hawa ng'ombe. Tatu.
Zile ni viatu zangu. Vile ni viatu vyangu.
Vile ni viatu vyangu. Vizuri. Nne.
Tufungulie hii mlango. Tufungulie hizi milango.
Tufungulie hii mlango.
Tufungulie huu.
Inapaswa kuwa tufungulie huu mlango, si ndio? Au tufungulie hii milango ikiwa nyingi, si ni sawa? Haya, anayefuata.
Hii mtoto ni mtukutu. Huyu mtoto ni mtukutu.
Vizuri, huyu mtoto ni mtukutu. Sita.
Hiyo maaskari mbili ni mbaya sana. Hao askari wawili ni wabaya sana.
Vizuri sana. Hao askari wawili ni wabaya sana. Na watu huwa wanazungumza hivyo. Nambari ya saba.
Hii ndio baba wangu. Huyu ndiye baba yangu.
Huyu ndiye baba yangu. Aha. Shangazi.
Shangazi wetu ni wazuri. Shangazi zetu ni wazuri.
Shangazi zetu ni wazuri. Au anaweza kuwa mmoja unasema shangazi yetu ni mzuri. Tisa.
Wajomba wake ni wafupi. Wajomba
Unaona watu wanazungumza hivyo. Wajomba wake ni wafupi, kwa hivyo inapaswa kuwa wajomba zake. Wajomba zake ni wafupi. Zake. 10.
Zile mbuzi ni wa nani? Zile mbuzi ni za nani?
Zile ni mbuzi wa nani? Inapaswa kuwa wale ni mbuzi wa nani?